Leo ni sikukuu ya Eid El Hajj ambapo Waislamu wa Tanzania wanaungana na wenzao duniani kote kuadhimisha sikukuu hiyo ambayo inaashiria kumalizika kwa ibada ya hija huko Maka, Saudi Arabia. Sikukuu hiyo inaambatana na suna ya kuchinja ambayo ilianzia wakati wa Nabii Ibrahim aliyeoteshwa kumchinja mwanaye na baadaye akaletewa mnyama aina ya kondoo. Hapa Dar es Salaam, Rais Jakaya Kikwete ametoa zawadi za vyakula kwa ajili ya vituo mbalimbali vinavyolea watoto wenye uhitaji pamoja na vituo vya wazee wasiojiweza ili waweze kusherehekea sikukuu ya Eid El Hajj kwa furaha. Msaada huo umekabidhiwa na kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii kitengo cha walemavu na wazee Bi Beatrice Fungamo, na kusema huo ni utaratibu wa kawaida ambao Rais Kikwete amekuwa anatoa zawadi kwenye vituo vya jijini Dar es Salaam na kwingineko mkoani.
Tumegawa zawadi mbalimbali kwa ajili ya makundi maalum ili waweze kusherekea sikukuu ya Eid El Hajj. Na zawadi hizi zimetoka kwa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, ikiwa ni utaratibu wake wa siku zote tangu aingie madarakani.
Baadhi ya wawakilishi kutoka vituo vilivyopata msaada huo pamoja na kumshukuru Rais, pia wameiomba jamii kuendelea kuyasaidia makundi hayo kukidhi mahitaji mengi yanayowakabili ikilinganishwa na huduma zinazotolewa katika vituo hivyo.
Awali ya yote kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuweza kuyafikiria makundi haya maalum, watoto yatima, watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, wajane na kadhalika. Kwa kweli ni moyo wa huruma na ni moyo wa kipekee. Na sisi kwa niaba ya watoto ambao ndio wahusika wakuu tunapenda tu tuseme tumefarijika na msaada huu, kwa kuwa mara nyingi watoto wanahitaji wapate chakula na wapate mavazi.
Kwetu msaada huu unatusaidia na pia unatufurahisha pamoja na walemavu wetu, watoto wetu wale tuko nao hapo nyumbani. Sasa kile tunasema ni kusema Mungu aendelee na kumbariki yule ambaye alitoa msaada huu kwa watoto wao walemavu na wale ambao hawana mtu wa kuwasaidia. Sisi tunashukuru na endelee tu na huo moyo.
Msaada uliotolewa ni pamoja na mafuta ya kupikia, mchele na mbuzi ambavyo vyote vimegharimu shilingi milioni 9,700,000.